Mange Kimambi amemuwashia moto sana GIGY Money leo na amefunguka mambo mengi sana ambayo yanamuhusu GIGY. Wakati huo pia ni muda ambao GIGY Money alikuwa yupo live Insta live pale akiongea na mashabiki zake kuhusiana pia na mambo mbalimbali. Sasa akawa anaulizwa maswali kadhaa, ikabidi pia GIGY azungumzie pia kuhusiana na Mange ama yeye kumuogopa au kumhofia Mange Kimambi, ambapo pia GIGY alisikika kwenye video clip akizungumza kwamba hamuogopi wala hamuhofii Mange kivyovyote vile pale, na akaenda mbali zaidi akawa amemtaja pia mpaka mwili wake jinsi ulivyo. GIGY huyo akawa pia anamuongelea Mange, unajua baada ya kumuongelea hivyo akaja pia akagusia GIGY swala zima la Abigail Chams pamoja na Marioo. Kama ambavyo unaelewa, Marioo pia ameweza kuzungumza kitu kuhusiana pia na Abigail na akazungumza kwamba hataki kabisa mazoea na anajuta kumsaidia Abigail Chams. Kama ni moja kati ya watu ambao anajuta kuwasaidia ni Abigail Chams. So GIGY Money kama akawa ameingilia kati naye ameongelea pia kuhusiana na hiyo beef ama hicho kitu ambacho kinaendelea kati ya Abigail pamoja na Marioo. GIGY Money pia akawa amesimama upande wa Marioo. Sasa wakati amesimama upande wa Marioo, akawa ameulizwa swali na shabiki kuhusiana pia na kutomhofia Mange Kimambi kwamba anamuogopa Mange, na GIGY Money pia akasikika akiongea kwamba hawezi kumwogopa Mange na amuogopi na amuogope kwa lipi hasa, kitu ambacho pia kimeweza kumuibua Mange na akazungumza mambo mengi sana kuhusiana pia na GIGY Money. Na moja kati ya kitu ambacho pia Mange ametufungukia ni kuhusiana pia na Mange ni kuhusiana pia na GIGY Money, jinsi ambavyo pia anamchukia Zuchu na kuwa na sintofahamu pia na Zuchu, yani Zuchu anavyomchukia GIGY Money. Kumbe ni kutokana pia na GIGY inasemekana kwamba ana date na mtu mzima Diamond Platnumz, ila ile kimya kimya. Kwa hiyo ni chakula ya Diamond ambayo huwa anajitafunia, kitu ambacho pia Mange amekiandika. Ameandika kwamba nasikia GIGY kaingia live kunichamba nyambafu leo mpaka naleta content ya app humu. Hii klipu nilishaipostigi kwenye app, msiolipia app mnakosaga ma exclusive kama haya. Nikiandika humu mtu kachafua hali ya hewa, mjue kwenye app kimewaka sana. We Ashangedere anamuita GIGY Money. Sasa anasema ndo maana nilikwambia uchambane na hao madesh dash, ambapo siwezi kulitaja hilo neno ambalo ameliandika hapo. Afa kaandika uchambane na hao dash dash wenzio, mimi sikuchambi ila nakuanika na nakuacha ukiwa mtupu. Lioneni janamke lisilojua kuvalisha wanaume kinga lina dash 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 dash, wala lisilojua pia kunywa pitu. Na Mary Sopes wanamjua mpaka middle name, yani abortion 4. Unajua GIGY utakuja kufia kwenye meza za Mary Soaps ukishalewa mataputapu yako pia wanaume wana kudash dash dash sana. Ameandika mambo mengi sana na akaandika mkome Abi mtoto wa watu ambaye hata raha ya dash dash bado hajaijua vizuri, yani raha ya mapenzi bado hajaijua. Wewe huna haya pia. Na kuna maneno ambayo ameandika hapa ni magumu, afu akaandika du, sema alichokiandika Mange. Lakini pia ni katika utetezi tu wa kumtetea Abigail baada pia ya GIGY Money kuonekana pia amejihusisha kwenye ugomvi wa yeye pamoja na Abigail na amemvaa Abigail Chams. Sasa akaandika by the way, ile majuzi watu walivyokesha kwa Dai, yani kwa Diamond, mpaka wakaimba nyimbo ya Alikiba na kina Dimples, Zuchu alipanda juu kulala wakati watu bado wanapati. Hili changu la Buza likaingizwa chumba cha chini, Diamond akaenda kufanya naye chochote kile pale ambacho ameenda kufanya naye. Yep, kama mlikuwa mjui GIGY noma sana. Kama mlikuwa mjui GIGY na Mondi pia wana date na mnaambiwa Zuchu amepambana sana kumuondoa GIGY kwa Diamond ama kwenye maisha ya Diamond, lakini pia imeshindikana. Imebidi tu accept kuwa huwa ni mke mwenzake, anamsaidia kwenye sekta ya dash dash ambayo pia ameitaja. Anasema kuna maneno pia ambayo ameandika hapo, kimsingi mimi siwezi kuyazungumza kabisa, lakini ni katika suala zima tu lile pale pia la Mange kumuongelea GIGY Money na kwenda kuanika yale yote ambayo GIGY Money anayafanya na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho pia hatujawahi kukijua, imekuwa ni exclusive kabisa ambayo pia Mange ameweza kuiandika, lakini pia ni katika utetezi wa kumtetea Abigail Chams na kusema, akamalizia kwa kuandika anakwambia hivi: Abigail Chams mumkome, maana kesi tushainunua wananchi, kama wananchi tulivyoinunua kesi ya Hamisa kipindi kile mpaka mkaomba po, ndo tulivyoinunua kesi ya Abi, unajua eh? Alafu pia nimeona comments za watu wengi sana kuna huyu anasema da Mange, kama una dash dash la GIGY hebu liposti basi ili pia ashike adabu yake. Huyu hapa anaitwa Njuma, lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Shami anasema Zuchu sasa kaingiaje kwenye haya mambo, mtoto mwenyewe yuko bize na kazi zake. Lakini pia Halima yeye amesema hayo yote uliyosema kwa GIGY na mi sioni hata kama pia ni ya ajabu. Ani ashangai pia kwa Mange alivyosema hayo kwa GIGY. Eddie underscore Vedrick anasema hivi hapa, confidential ya mgonjwa iko wapi? Sheria ziko wapi aisee? Unajua wakati pia Mange akiposti majibu ambayo pia ni ya GIGY Money kuhusiana pia na kile ambacho pia anahusika nacho na ni inatoka pia kwenye hospitali. Da, sema unaweza kujiuliza kwamba Mange sijui anatoa wapi update. Unajua lakini ni limekuja baada tu ya GIGY kuwa live na kwenda kumwongelea Mange kwamba hamuhofii wala hamuogopi kabisa, alafu baadaye akawa pia ameingilia lile jambo ambalo na sekeseke ambalo linaendelea kati ya Abigail Chams pamoja na mtu mzima Marioo, ambapo pia Mange ameweza kuongea na kuona sasa mbona kama wanataka kumwonea Abigail Chams, mtoto ambaye ni mpole kabisa, mtoto ambaye pia haijui mambo ya ugomvi, mambo ya nini nini, kama pia vile wanamuonea, unajua na kitu ambacho pia kimemfanya Mange Kimambi aweze kuibuka na kwenda kuliongelea hilo, na hasa akawa pia anamuongelea GIGY Money kuhusiana pia na ugomvi wao ambao upo kati yake yeye pamoja na Zuchu, kwamba Zuchu anamchukia sana GIGY Money kwa sababu mara kadhaa ameshawahi kujitahidi kufanya juu chini ili pia amtoe Diamond kwenye maisha ya GIGY Money, lakini imeshindikana mpaka imefikia hatua Zuchu amekubali. Lakini pia kuna video clip ameiposti Mange ikionyesha ile party ya ambayo ilikuwepo pia party ya kina Diamond Platnumz. Wakati ile party inaendelea, kuna picha ikawa imeonekana video clip ambayo inaonyesha GIGY Money anapitisha mkono kwa nyuma anamshika Diamond mgongoni, ambayo pia ameiongelea hiyo Mange Kimambi. Bana bana, kumbe kuna mambo za kunyanduana ambazo zinaendelea kati ya Diamond na GIGY Money, na hii hapa imekuwa ni exclusive kabisa, kitu ambacho pia imebidi sasa kiweze kuwekwa wazi na Mange Kimambi. Noma sana e bana, inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto da.